Wakati Mungu aliumba ulimwengu.
Riziki ya mtu. Riziki ya mtu ni wimbo ambao umetoka tariki 3 mwezi wa 4 mwaka wa 2022. Ni wimbo wa mtumishi wa Mungu toka pale Marekani, si mwingine mbali ni Oredi Rajabu ameachia wimbo wake huu akikuambia riziki ya mtu. Nimepata nafasi ya kusikiliza. Cha kwanza nataka nikwambie wewe ambao hujanisikiliza wimbo huu. Ameimba wimbo wa riziki akikwambia wewe na mimi, na ndo nimekuja hapa kukwambia nyinyi ambao mnatusikiliza kupitia Masifa Entertainment kwamba ni vizuri sana ukikwenda kusikiliza ujumbe ambao amekuletea kaka yetu, ndugu yetu, kwa kuambia riziki ya mtu. Sasa wewe ukisema riziki ya mtu, wewe weka riziki yangu au riziki yako, kisha uende ukasikilize ni riziki gani ambayo yenye amesema riziki ya mtu. So huyu ni moja kati ya watu ambao wanahubiri nyimbo zake. Sio kama unajua, ukisikiliza wimbo wa gospel unasikiliza, lakini kuna vile vitu vingi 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 sana. Yeye ukisikiliza nyimbo zake ni kama mtu unaingia kanisani na kwenda kusikiliza mahubiri. So nikukaribishe kwenda kusikiliza mahubiri ya wimbo wa riziki ya mtu. Lakini kuna mengi, unajua kama sisi hapa tuna jaribu kuwaletea, lakini tunawaletea na mazuri na yale ambayo tunaweza tukaomba watu wawe wana karibisha. Mtumishi ni mmoja kati ya watu ambao wanatusapoti sana, na sisi kwa kumsapoti au kwa kuwaletea kazi hii tuseme yale mazuri. Kazi, wimbo mzuri, nimependa sana alivyohubiri, alivyoimba kutulia. Lakini niseme kwa cameraman kiukweli hajafanya vizuri sana, na hii ni tuseme ni ile ya tunatoa kama ni uchambuzi ili akiangalia for the next time, hatuseme kwa bahati mbaya, lakini tuseme tu kuna hii screen zenye zinaonekana, ukiangalia the way amefanya haijaonyesha nani nzuri sana, lakini mambo yote yamekuwa mazuri. Mimi sitaki kuongea mambo mengine zaidi, lakini nataka na wewe ambao unanisikiliza upate nafasi ya kwenda kuona yote haya ambayo tumeongea kwa kifupi sana. Na nitafanya nguvu sasa hivi, tuna kipindi ambacho tunakiandaa kwa chini chini ili tuwe tunawaletea ma exclusive interview ambayo tutakuwa tunaongea live na watumishi kuhusu nyimbo zao hizi. Nafikiri ndio kutakuwa na maswali mengi tukikuwa tutawauliza. So ningependa kuangalia, nafikiri comment za watu ambao wamesikiliza wimbo si mbaya, zote ni nzuri, ni amina amina, mbarikiwe sana. Mbarikiwe. Nafikiri wengi ambao huwa wanatoa hizi comment ni wale ambao wanasikiliza nyimbo na wanajaribu kusikiliza wimbo unasema kitu gani. Lakini wewe ukisikiliza kwa haraka au kwa kusema sasa nataka nisikie kitu hiki, ukienda kukikosa ndo ile watu wengine wanashindwa kuona kama wimbo. Lakini mimi nimeusikiliza wimbo huu vizuri, kwa sababu huwa before sijakuja kuongelea wimbo huwa nataka kusikiliza kwanza ni kitu gani ambacho nakwenda kuwaletea mashabiki wa Masifa Entertainment. Na mkiona nawaletea kazi kama hivi, jua ni kazi nzuri, haiwezi na mimi siwezi nikawaangusha. Hiyo ndo kazi mmenipa na nimehiapa mwaka huu kuwaletea. Na bila kusahau mimi nitakuwekea linki ya wimbo huu, na ukitaka ukiingia kwenye YouTube andika Oredi M Rajabu utakwenda kupata wimbo huu. Wimbo unaitwa Riziki ya Mtu. Mlikuwa na Papa Masifa kutoka Uingereza.
Mungu wetu yupo kazini muda wote na wala sio kiziwi hata asiasikilize mahitaji yako. Vuta subira, maana kesho yako inakuja na wewe.
Wana Masifa wanasema.
Mfano bora wa mama ole wa myaikana.
Lakini pamoja tulijitahidi.